Mimi Flavianus William Luguyu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania katika nafasi ya katibu mkuu. Nitatumikia kwa moyo wangu wote na sitatoa siri za vikao vya Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Nitahifadhi na kulinda, kutetea katiba ya chama kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Ponsiano Michael Simchimba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania nikiwa naibu katibu mkuu wa chama taifa. Nitatumikia kwa moyo wangu wote na sitatoa siri za vikao vya Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Nitahifadhi na kulinda, kuitetea katiba ya chama kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Sabas Robert Kisakeni naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania katika nafasi ya naibu mnadhimu mkuu taifa kwa moyo wangu wote, na sitatoa siri za vikao vya Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Nitahifadhi na kuilinda na kuitetea katiba ya chama kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Afisa mradi msaidizi.
Mimi Medi Hamisi Mgonja naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania katika nafasi naibu afisa mradi taifa. Nitatumikia kwa moyo wangu wote na sitatoa siri za vikao vya Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Nitahifadhi na kuilinda, kuitetea katiba ya Chama cha Wazee kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi kama mwenyekiti taifa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania, kwa majina naitwa Joseph Laitetei Laiza. Jambo la kwanza kwa wenzetu walio hapa, hakikisheni kwamba viapo mlivyo hapa mnatekeleza kwa mujibu wa sheria ya katiba jinsi inavyojieleza. Tusiwe na makundi nje ya chama, tusiwe tunatoa siri za chama kwa watu ambayo hawahusiki. Hilo ni usia ambayo ninawapa kama wanachama wapya. Asanteni.
Mimi naitwa Peter Sima, mshauri mkuu wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Niwatake tu viongozi mlioapishwa hivi sasa mfanye kazi zenu kwa hekima, kwa busara, kwa unyenyekevu na kwa uwazi. Mkifanya hivi vyote kwa uwazi, unyenyekevu, kwa hekima na busara, chama chetu kitasonga mbele na wanachama wetu watakuwa na faraja kuona kwamba nyie kama viongozi wakuu katika kutekeleza majukumu yenu kwa njia hizi ambazo nimezisema, chama kitaendelea na itakuwa ni faraja kwa wanachama wote wa wanaume, wazee wanaume.